Habari yako?
Kama kawaida.
Umekuwa ni mmoja kati ya washabiki wa Yanga ambao unaonekana kuja na ubunifu wa mara kwa mara, na kitu ambacho kilikutambulisha kwa mara ya kwanza ni ubunifu huu ambao ulikuja nao. Leo ni siku ya mechi yenu dhidi ya Mamelodi Sundowns, imepewa jina la Muda Day. Unaizungumziaje?
Kwanza naizungumzia furaha, yani nazungumzia kwa mazuri, na katika ushabiki wangu hakuna siku ambayo nikija uwanja wa Benjamin Mkapa huwa napata furaha kama siku ya leo. Kwanza hapa nilipo simu inaita na inachaji afu inaita simu.
Ina chaji? Salio la kutosha lipo?
Watu wanaendelea kupiga, naamini tutapokea. Naamini tutapokea, hatuwezi kutoka kama wenzetu jana. Simu zao zilikuwa zimeisha chaji, alafu simu zao zilikuwa hazina power bank, simu zao zilikuwa zimekata mawasiliano kati ya goli, kati ya na forward. Yaani mtu anaweza akafika mpaka golini na akashindwa kumalizia, lakini sisi tunaamini tutapokea simu za kutosha leo na wao wenyewe watatuongelea mazuri, na ndio maana tangia asubuhi saa 12 mpaka saa hizi tunaendelea kwenye saa 12 muda wa kufuturu. Sijaiona jezi ya Mamelodi hapa, japokuwa na makontena na makontena.
Zipo.
Huwezi kuziona. Angalia wananchi walivyopendeza, wananchi wameng'aa. Na yani inaonekana kwamba jinsi gani Yanga wanajiweza wao kama wao bila kuwezeshwa. Yani sisi Yanga tunapokuja uwanjani huwa hatuna mbambamba, yani huwa hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikatutisha sisi. Yanga wenyewe kwanza tunajiweza, na ndio maana unakuta jezi za Mamelodi kama utazipata ni moja moja sana, na hizo moja moja ukichambua ni mwana Yanga.
Pengine unafikiri ni kitu gani hasa ambacho mtani jana kiliweza kumkwamisha na kushindwa kuibuka na ushindi?
Ni mazoea. Unajua katika maisha hakuna kitu kibaya kama ni mazoea. Ukisema mtu huyu mimi nakutana naye mara kwa mara, nakutana naye ananipiga nampiga, ananipiga nampiga. Yule mtu inategemea umekutana naye sehemu gani. Huwezi kugombana kituo cha polisi. Yaani leo hii eti unatoka hapo unasema mimi nikifika kituoni pale naenda kufanya vurugu. Iko kitu ambacho hakiwezekani, lazima utawekwa ndani. Na jana Simba kilichoangusha, wamecheza vizuri lakini ni sifa na mazoea. Walikuwa wanashinda, na ndio maana hata ukiangalia kipindi cha kwanza Simba wameshika mpira, wamecheza vizuri, hata kipindi cha pili nao wamecheza vizuri, lakini kimeshindwa tu umaliziaji. Yaani wamekosa seka yule wa kumalizia, wa kucheza mipira mizuri ili wapate matokeo mazuri. Angalia leo Yanga tutapokuja kucheza na wao watajifundisha kutoka kwetu, na ndio maana hata sisi ndio wa kwanza kuingia robo, afu wao wakafuata. Sisi tukampiga Mwarabu hapa 4-0, wao wakapiga 6-0 na wao wakaingia. Tungeanza sisi wangejifunza, lakini leo wanatakiwa wajifunze, hata kama mechi ya marudiano watacheza vizuri kama sisi leo tutawaonyesha mpira mzuri.
Pengine kwako umetoa mwaliko kwa jamaa, ndugu ambao ni mashabiki wa upande wa pili kuja kushuhudia mchezo wenu?
Na imani watakuwepo uwanjani, waje tena kwa wingi ili waje kushuhudia mpira, waje kushuhudia burudani, waje kushuhudia simu zinavoita, waje kumshuhudia Aziz Ki, waje kumshuhudia Pacome, waje kumshuhudia huyu wanamuita Diarra, golikipa ambaye anadaka mpaka mishale. Ni golikipa mzuri ambaye tumemtoa Mali, anaanza kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mali. Lakini leo tunataka tuonyeshe burudani, tunataka tuonyeshe ukubwa wetu. Na ndio maana Yanga kipindi inazaliwa mwaka 35 ilikuwa inashiriki kama timu ya taifa. Yaani Yanga inavyoenda nchi za nje inaenda kama timu ya taifa, inavaa jezi ya Tanzania na ndio inaenda kucheza. Lakini ndugu zetu hawa watani mikia hawajawahi kupata hiyo kitu kama hicho. Na ndio maana sisi leo hii watoto wadogo ambao tumelisishwa na babu na mababu na mababu, tunajua historia hizo, hazitupi shida. Tunaingia uwanjani tunajua kwamba kuna matokeo matatu, na matokeo kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kusare. Lakini sisi tunachoamini leo tunaenda kupata burudani ya kutosha humu uwanjani. Hauwezi kuamini ndugu mwandishi wa habari, kinachoenda kumfanya huyo mtu ndani, yeye mwenyewe atajua kwamba sisi nyumbani kwake nauli asila tunaweza tukaenda hata kwa mguu. Tunapita Mbeya, Mbeya tunaingia kwa nani, tunaingia hapo hapo mpakani, tunaingia mguu kwa mguu, si wapi wapi wapi, tunaingia nyumbani kwake kwa mguu tu. Furaha tuliyokuwa nayo, maanake mechi tunaimalizia hapa, tunaenda kumalizia nyumbani kwake. Kule tunaenda kufinishing tu. Kama tuliweza kumpiga mdogo wake pale nje ndani, tukampiga TP Mazembe nje ndani. Sisi tunaenda na historia na wao wenyewe wanajua. Wamekuja kwa kujiami. Wanajua kabisa Yanga tunaenda kucheza naye, mwaka jana imecheza finali kombe la shirikisho. Wao walicheza sijui robo sikosei. Sisi hapa mwaka huu malengo yetu ilikuwa kufika hatua ya makundi, lakini Mwenyezi Mungu atujalia tumefika robo finali. Inshallah Mwenyezi Mungu, sisi sio mwaka robo. Sisi mwaka mmoja tu huwa tunaingia finali, kwa sababu kule Wanyakyusa wanasemaga Simba ukitaka uhitaje kwa Kinyakyusa unasema wakina mwaka robo, maana yake kila mwaka huwa wanaishia robo, ndo malengo yao. Maana yake wao zinazo hizi pointi za robo tu huwa zinawatosha, wanarudi nyumbani. Mwaka jana tumelikosa kosa kombe kulingana na kanuni. Mwaka huu tunajua kwamba Mwenyezi Mungu atatufikisha mbali, na ndio maana leo nimekuja na kombe. Tunaamini kwamba ndoto hizi zitatimia.
Ili kombe ndo kuashiria kwamba huenda mwaka huu mkachukua ligi ya mabingwa.
Na ndo hicho, yani kwamba watu wengi hawaamini, lakini mwaka jana Isingekuwa kanuni tulikuwa tunaleta kombe la shirikisho hapa. Lakini mwaka huu tunaamini kwamba wana Yanga mwaka jana tumelikosa kosa, mwaka huu tunalipata. Na ndio maana naashiria kwamba humu ndani tunakoingia mwaka huu sisi tunalileta kombe. Wasioamini waendelee kuwasiamini, lakini watu wapo kwenye mfungo wa Ramadhani, wameshatubu dhambi zao, wameshafanya mambo yao mengi. Tunajua Yanga ni timu kubwa, Yanga sio taasisi, Yanga sio timu ya mtu iliyonunuliwa miaka 5 iliyopita. Hii Yanga ni ya wanachama wote, na ndio maana unakuta watoto, watu wazima, wazee wanaiongelea Yanga kwa mazuri au waiongelee kwa mabaya. Hatusemi mtu fulani hatufai, mtu fulani hatufai. Na ndio maana unakuta Jangwani ni shwari, inazidi kupendeza, tunazidi kumeremeta.
Kuna taarifa ambazo inasemekana huenda nyota wenu kadhaa wakaukosa mchezo wa leo, Pacome Zouzoua, Khalid Aucho pamoja na Yao Yao. Hiyo kwako pengine alikupi alert ama kiashiria cha kwamba pengine inaweza kuwa mna mchezo mgumu siku ya leo?
Yani kuhusu swala la kukosa kwa Pacome au kuhusu swala la kukosa sijui nani, nataka kuambia mwandishi wa habari, Yanga ni timu kubwa. Na kwanza ni malazi ni ibada kwa sisi Waislamu, malazi ni ibada. Kwa hiyo kama amepata malazi mchezaji wetu yoyote tunajua ni ibada. Alafu kwanza huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndo anayepanga. Sisi tunaenda tu kuangalia mpira, tunaenda kuangalia burudani, lakini tunaamini Mwenyezi Mungu alichokipanga humo ndani ni matokeo mazuri kupitia Yanga da Afrika, na ndio maana wanachama wamejitoa, wananchi wamejitoa. Jana wanasema uwanja ulijaa, na kuhakikishia jana uwanja haukujaa, lakini leo utaingia ndani utashuhudia viti 60,000 vyote wamekaa watu. Watu watashangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tutaimba leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Yaani wenyewe wataamini kwamba hii Yanga sio ile tulikuwa tunaiangalia kwenye simu, sio ile tulikuwa tunaiangalia kwenye YouTube. Hii Yanga ndo Yanga tunayojua sisi, ambaye imezaliwa mwaka 35, wakongwe, wazee, vibabu, watoto wote wanaijua hii Yanga ni Yanga timu gani.
Pengine kwa wiki hizi kuelekea katika mchezo huu, wakati unakaa unaziona goli ngapi? Wakati kila ukikaa unaziona goli ngapi?
Kwa mechi ya leo naziona, naziona tatu hivi. Naziona tatu, lakini naona Yanga anaenda kushinda. Naziona goli tatu, lakini naona Yanga anaenda kushinda. Naamini umo uwanjani wachezaji wazuri wapo, wakina Joseph Gwede, wao ambao hawatamtambua kabisa, watasema mimi mchezaji gani, wataenda kumkaba Pacome, kumbe Gwede anafanyaje? Anafunga. Leo umo ndani kivumbi. Babangu, yani wewe amini iko kitu ninachokuambia, umo ndani kivumbi. Yanga hatujai kukosea hatua kama hii.
Nipangie kosi ambalo naamini kama kocha Miguel Gamondi atalitumia Mamelodi kazi anayo.
Kwanza siku ya leo mimi napendaga wachezaji wangu sita tu. Nampenda Diarra, nampenda huyu mchezaji ambaye wanamuita Mudasiri ambaye leo ndio siku yake. Nampenda mchezaji wanamuita Aziz Ki, nampenda Pacome, nampenda Yao Kouassi, nampenda na mchezaji mmoja wanamuita Khalid Aucho. Yaani ni mzee wa kukata umeme pale katikati. Ni wachezaji wangu hao tu, wakikwepo Yanga inashinda. Yaani ukiona Yanga imekosa wachezaji sita hao niliokutajia, basi ujue siku hiyo ni sare au Yanga akapoteza. Na hata ukiangalia historia mechi alizopoteza Yanga hao wachezaji kama sio watatu wawili watakuwa wamekosa kwenye kikosi hiko nilichokupangia.
Ukiwa kama mwananchi nataka uzungumze ukweli wako. Ni katika eneo lipi ambalo timu yako pengine wanalifanyia makosa na unawaomba katika mchezo huu wa siku ya leo wawe makini? Ni eneo lipi?
Kwa Ibrahim Bacca hapa nyuma, yani wamsikilize sana huyu wanamuita Diarra, kwa sababu ni mchezaji mzuri ambaye ni mzoefu, anavopanga ukuta wake, anavyokuelekeza kaa hapa kaa hapa, anavyokaa hapa kaa hapa, kaa katikati kaa katikati, cheza mpira mzuri. Wamsikilize sana Diarra kwa sababu Diarra anacheza na kufundisha. Yaani ni beki tu jinsi ya kuzuia. Naamini magoli mbele yatapatikana. Hapa nyuma tu waendelee kuzuia, tutengeneze ukuta imara ili kwamba tuendelee kupata matokeo mazuri. Kwa sababu ukisema katikati kumekaa vizuri, una watu wazuri. Ukisema kule mbele tunaamini wafungaji tunao. Sisi sio kama wenzetu tunawatoa wachezaji wawili kwa mkupuo, alafu hujui mbele ya safari unaenda kumchukua nani ambaye anaweza kugawa matokeo.
Unafikiri pengine kama itatokea Khalid Aucho atakosekana, ni yupi ambaye anaweza akaziba nafasi yake?
Wapo wengi, wapo wengi. Kuna mtoto huyu ambaye babake naye alicheza mpira, wanamuita sijui nani yule nimemsahau, lakini najua wachezaji wengi wako wengi hapa katikati wanaweza wakacheza vizuri na matokeo yakapatikanika.
Bwana, nashukuru sana.
Asante sana.